Jitoe ili kuruhusu gari ya serikali ije ibebe ndugu hapa.
Tunafuta ujinga kwa watoto wetu. Hatumaanishi watoto wetu wapotee, lakini tusemeni jamani, mapenzi ya Mungu yametimia. Wazazi wote tukubaliane na haya yaliyotokea, tukubaliane na haya yaliyotukuta wakina mama wote ambao leo tunavuja damu kwenye mioyo yetu. Mungu asimame na sisi.
Tuwaombe wote wenye vifaa vya moto wanapotumia barabara wawe na uangalifu, kwani barabara hizo zinatumika na kwa watu wengine.
Ni wasihi wazazi na walezi tupokee jambo hili, kwa kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwaleta watoto wetu na mwenyewe ndiyo amewatwaa. Wakati tunawalilia watoto wetu wenzetu, sasa kuwaenzi wamefariki katika safari yao ya elimu, tusome kwa bidii tukiwakumbuka wenzetu. Majonzi tunayo, tutawasindikiza wenzetu tutakaporudi katika hali yetu ya kawaida ya kuendelea na shule. Wanafunzi, watoto wangu, na wasihi tuwaenzi wenzetu kwa kusoma kwa bidii. Tumepata tukio baya sana la kuondokewa na watoto wetu. Tuliwapenda, tulitaka wafike mahala ambapo Mwenyezi Mungu amewapangia, lakini Mwenyezi Mungu ameamua kuwachukua.
Tuheshimu na tujali watumiaji wengine wa vyombo barabarani, lakini tuheshimu na tujali watumiaji wengine. Humo humo kuna watumiaji wa vyombo vya moto, kuna watumiaji wa baiskeli, kuna watembea kwa miguu, kuna wanyama wafugwao na waporini. Hatuwezi kusema barabara hii ni kwa ajili ya watu wenye magari peke yake. Kila mmoja aheshimu mwingine, kwa sababu barabara hizi watumiaji sote ni watumiaji. Sio swala la vyombo kwamba ni vizima, ni kuwa wakali kwa watumiaji wa vyombo hivyo, wanaendeshaje hivyo vyombo barabarani. Kama ingekuwa imepasuka gurudumu, tairi imepasuka, tungeweza kuelewa kwamba hilo ni jambo jingine. Mahala pale ni peupe, pako wazi, wote tumesimama jana tumepaangalia, lakini angalia tu kwa hapa. Nirudie tena, askari kuweni wakali barabarani kwa watumiaji wa vyombo vya moto. Si kukagua vyombo peke yake, ni pamoja na kusimamia hawa wanaovitumia, hata kama ni kizima, hata kama chombo ni kipya, kikitumika vibaya barabarani, haijalishi kama ni kipya. Hatuwezi kuwa tunaona matukio alafu hatuchukui hatua. Mimi nilikaa na mkurugenzi wangu hapa, lakini kila nikimwangalia, tumekaa hapa sasa hivi namuona ametulia. Lakini muda mrefu nilikuwa namuona mkurugenzi yuko hapa analia. Alie mara ngapi? Wazazi wanalia hapa, walie mara ngapi? Sasa lazima tufike mahala tuchukue hatua. Lakini kwa wilaya ya Chunya nimepiga marufuku kuanzia tulipopata tukio hili tangu jana, nimepiga marufuku watoto kukimbizwa tena barabarani. Na yako maeneo ya wazi yapo, badala ya kuwapeleka watoto barabarani, watoto wakakimbie mchaka mchaka na wakafanye michezo kwenye viwanja vya michezo. Nadhani hili tumeelewana. Ikitokea watoto wanakimbizwa tena barabarani, tutaanza moja kwa moja na yule ambaye anawakimbiza, huyo ndio tutakayeanza naye. Mheshimiwa Rais ameniagiza kupitia mkuu wa mkoa kwamba sisi tulioko huku tuhakikishe tunasimamia kila kinachohitajika katika kuhakikisha kwamba shughuli hii, msiba huu unaendeshwa na taratibu zote, na serikali isimamie kila kitu mpaka tutakapohitimisha kwa yale yote ambayo yanatakiwa kufanyika. Hayo ndio maagizo ya Mheshimiwa Rais kwetu ya kuandaa masanduku haya yaliyoko mbele yetu. Lakini kama vile haitoshi, tunafahamu kwamba msiba ni gharama. Tunatoa shilingi 500,000 Kwa ajili ya chakula huko ambako kila familia itakwenda kufanya msiba. Ongeza tena shilingi 500,000 mbali na chakula, lakini na shilingi 500,000 kwa kila familia. Kwa hiyo haya ndio maagizo na ndio utekelezaji wake kupitia ofisi ya mkuu wa